Walimu wametuchangia 200,000. Hii yote ni kuonyesha jinsi gani wanaipenda shule yao. Sasa sisi wazazi kweli namna hii, kama walimu wenyewe wanaamua kujitoa mpaka 200 ya mwisho, sisi wazazi tunashindwa kufanya. Swala la ujenzi mpaka sasa tumeweka kipaumbele kuanza na hii shule.
Habari.
Tumeleta tofali 4,000, lakini tofali hizo 4,000 ndio zimetolewa shilingi 900,000.
Diwani wa kata ya Mafiga anayefahamika kwa jina la Mchungaji leo hii amefanya mkutano wa hadhara wa nusu muhula na uongozi wa shule uliojumuisha walimu, kamati ya shule pamoja na wazazi kwa agenda ya uchangiaji, kujitolea kwa hiari katika swala la kuinua taaluma katika kata yake, ambapo ameweza kufanya hivyo katika shule zake zote za katani hapo, ambapo ameweza kujadili michango mbalimbali ya hiari na kuridhiwa na wazazi hao ya kuinua taaluma katani hapo.
Lakini bado kuna mchanga inatakiwa tripu 4, kokoto lori moja, tunatakiwa tupate nondo 35 kwa ajili ya kufunga ringi bimu ya chini. Tunahitaji kupata
Pia waligusia na kampeni kabambe ya ujenzi wa vyumba vya madarasa, ambapo Mheshimiwa Diwani ameshaonana na wadau mbalimbali kwa ajili ya upatikanaji shule ya msingi Mafiga B na jumla ya mifuko 60 ya simenti ya kuanzia. Katika kampeni au harambee hizo, walimu wa shule ya msingi Mafiga B wameweza kujichangisha kiasi cha shilingi 200,000 ili kuunga mkono harakati hizo. Ukweli huu ni uzalendo. Walimu wa namna hiyo wanapaswa kuigwa, tukizingatia kauli ya wahenga, maneno mazuri humtoa nyoka pangoni, ambapo lengo na madhumuni haswa Mheshimiwa Diwani amelenga kuzipata, na wazazi kwa ujumla wamehamasika kwa 100% Mara baada ya kuisha kwa kikao, basi kila mmoja mzazi aliweza kujitolea hela kwa kadri ambavyo walivyokuwa wamepangiana.
Nimeenda manispaa kwa ajili ya kufuatilia fedha za
Ni mimi Abdalla Ahmed Abdalla Mkanalile katika tukio shule ya msingi Mafiga B.
kufanyiwa mipango. Kwa hiyo sisi swala la ujenzi mpaka sasa tumeweka kipaumbele kuanza na hii shule. Tumeleta tofali 4,000, lakini tofali hizo 4,000 ndio zimetolewa shilingi 900,000. Lakini bado kuna mchanga inatakiwa tripu 4, kokoto lori moja, tunatakiwa tupate nondo 35 kwa ajili ya kufunga ringi bimu ya chini. Lakini tunahitaji kupata angalau advance. Na hapo hapo tunahitaji simenti isiyopungua 100 kunyanyua maboma yafike juu. Na nimeongea na injinia, nilimleta hapa, imeshindikana kabisa kabisa. Nilimwambia angalau sasa tusaidie tofali zigeuke angalau zianze kwenda juu. Kakataa, anasema tofali lazima zilazwe. Tunahitaji kujenga shule itakayoweza kuishi miaka 100 kuanzia sasa. Maana yake mimi na wewe tutatoweka na shule itaendelea kuwepo. Kwa hiyo tumebembeleza, imeshindikana. Kwa hiyo tumekubaliana tuanze ujenzi wa kulaza nini? Tofali. Kwa hiyo tofali 4,000 pengine zisitoshe. Kwa hiyo pamoja na hayo na jitihada hizo, bado tunaendelea kupambana huku na kule kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ujenzi hapa unafanyika. Sasa ili hao watoto wasiondoke, ni lazima haya maboma manne na hiyo ofisi ya mwalimu mkuu ifanyeje? Ishe. Ndio maana tumetenga ile ofisi na ofisi ya mwalimu mkuu lile jengo huko wawekewe umeme, tutoe umeme kwenye nguzo, tumelipeleka ile darasa kwa makusudi kwa sababu ya kuivizia ile nguzo ili umeme uweze kuja hapo. Lakini pia tukimaliza jengo la utawala, hiyo ofisi ya walimu ifanane na mazingira yao. Leo walimu ukienda mle ndani wamebebesha viti vilivyo katika katika, ndio wanasaisha. Hawana feni, hawana chochote, hawana hata kifriji cha maji ya baridi. Kwa hiyo tunahitaji tuwahamishe humu, tuwajengee hapo, tuwekee na makabati, wahamie hapo ili kidogo angalau wanasaisha, kuna kaupepo kanawapiga piga, na ili jengo wakihama tutalifanya kuwa darasa, yaani tutafidiana, wao tunawapa lile, sisi tunachukua hili. Kwa madarasa yetu manne yatakuwa bado yako pale pale. Lakini mbaya zaidi, waheshimiwa wazazi, niliingia kwenye mpango wa kuomba misaada huku na kule. Nimeenda manispaa kwa ajili ya kufuatilia fedha za umaliziaji.
Na zenyewe haziji hivi hivi, lazima zinashughulikiwa. Hamna hela inayojileta bila kufanyiwa mipango. Kwa hiyo sisi tulipata bahati ya kuingizwa kwenye reja ya kuingizwa hela maboma 11. Lakini masharti lazima maboma yafanyeje? Yaonekane. Kwa hiyo shule yetu hii tukimaliza haya maboma kuna uwezekano wa kuingiziwa milioni 50 au 60. Lakini tukiziponya mpaka tarehe 31 mwezi huu, maana yake hizo fedha hazitakuwepo tena. Sasa tukifanya hivyo, nani anayekombolewa? Serikali na wahitaji wengi. Manispaa tuna shule 115 za msingi, za kwetu 65 za serikali, za private ziko 50, lakini zote mitaala ni hii ya serikali. Kwa hiyo mahitaji kwenye manispaa bado ni makubwa. Kwa hiyo ukiona kata imeingiziwa mpango fedha, maana yake kuna watu tumetoka jasho na vipara vimenyonyoka ili kuhakikisha kwamba angalau fedha ije kwenye kata. Kwa mimi nataka niwaombe wazazi, ukimpiga teke chura unamuongezea nini? Safari. Kwa hiyo mkizipiga teke hizo hela, mtajua wenyewe mtakapokuja kupaua, mtajua wenyewe mtafanya nini. Kwa mimi ningeomba, tuliomba hiyo 9,000, tena sio ni 9,000 tu. Tumeomba 9,000 kwa ajili ya nini? Ya matofali tu. Na tofali moja kawaida mpaka linafika hapa ni zaidi ya 1200. Kwa hiyo bado hata 9,000 ni ndogo, utalinunua hata kwa kulialia buku kwa keshi. Unalisafirishaje? Analibeba nani? Analishusha nani? Hatujaongelea mchanga, hatujaongelea kokoto, hatujaongelea simenti, hatujaongelea fundi. Kweli hata shilingi 9,000 nayo tusumbue. Kwa mimi ninaomba niwasisitize, likizo hii pambana upambanavyo, uje umalize hii fedha. Mimi kinyume cha hapo, mkiniita kwenye mkutano wenu siji tena, ili nisione aibu, ili huyu jamaa tumia nikiona nikija kija kama hivi leo, kumbe amenialika kiujanja tu. Mimi leo sio mkutano wangu, mimi nilialikwa tu kuja kuangalia maendeleo na vitu gani vinaendelea. Kwa hiyo nataka niwaalike wazazi, muwe na moyo, tuwe na utayari. Tuangalie mazingira, elimu ndio jambo la msingi kuliko mambo yote. Huwa napenda kusema kila wakati nikija hapa, kuna mtu mmoja alioa mke wake akawa naye miaka 3. Hiyo miaka 3 hakuna mtoto. Watu wakaangalia nani mgumba hapa au nani tasa. Kufuatilia ndani, wazee wa zamani wamepenya penya kugundua mwanamke analala chini, mwanaume analala kitandani. Siku zingine mwanaume analala kitandani, mwanamke chini. Sasa namna yetu wazazi ni waulize, kuna mtoto tena hapo? Kwa kila jambo linahitaji elimu.
Si vibaya nikisema kidumu Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Hiyo ni chama tawala.
Mimi niko hapa karibuni vikao vyote toka mheshimiwa diwani huyo amechaguliwa, mimi huwa nakuja kwenye vikao hivi. Mmeahidi vitu vingi nyinyi kama wazazi, lakini utekelezaji umekuwa hafifu sana. Nilikuwa naomba wazazi wenzangu tujitahidi sana ili kusudi shule hii iwe namba moja. Kwa sababu gani? Kila jambo la shule za msingi tunaanzia shule ya Mafiga B. Muone kama shule hii ina upendeleo wa kutosha. Mheshimiwa diwani anaipendelea sana hii shule ya Mafiga B. Kwanza moja, hii shule iko barabarani. Mkuu wa mkoa kila akipita yule Mmasai alikuwa anapitia hapa. Hata Shigela atakuja kwenye shule hii kwa sababu iko barabarani. Ila anajipanga tu, iko siku atastukiza tu atakuja aje aone shule ya Mafiga B ikoje. Kwanza mimi nipende kumshukuru sana wa kata hii ya Mafiga. Amejitahidi vya kutosha sana. Kwanza maendeleo hayana chama. Maendeleo hayana chama. Wote tunachangia kwa sababu watoto wetu wanasoma hapa. Tusiseme maendeleo labda yana chama, labda CCM sijui nini. Mimi nakuja kwa sababu ilani yangu ya chama changu ndio inatekelezwa hapa, na ndio maana mnaniona mimi nipo hapa, lakini maendeleo hayana chama. Nilikuwa nawaomba sana wazazi, changieni waliokuwa hawajachanga, jamani, changeni shilingi 9,000 toka mwezi wa tatu. Mimi mwenyewe nipo hapa nakuja toka mwezi wa tatu, mtu hajalipa. Kweli nyinyi mnaipenda kweli shule yenu? Mtu anayependa shule na anayempenda mtoto wake asome hapa, changieni michango ili kusudi hii shule iishe. Msione hivi vitu vinakuja kama vinakuja tu. Fikiria 700,000 ijenge misingi minne kweli? Nyinyi wenyewe tu kwa akili tu jiongezeni. Shilingi 750,000 inaweza kujenga misingi minne, kuanzia kuchimba mpaka kujenga misingi minne, shilingi 700,000. Fikirieni mheshimiwa diwani anaumia kiasi gani mpaka amefikia hapo alipofikia. Hata haya matirio yalokuja hapa, hizi ni hela na bado hela hizi hazijalipwa. Na kama nyinyi wazazi hamtachanga, Hizi hela bado tutakuwa tuna deni, apelekwe polisi, kwa sababu yeye ndo anajidhamini kwa ajili ya shule zake. Na hata hivyo tumempata mfadhili, tumemshukuru Mungu ili maboma haya yaishe. Yakisha haya maboma, hata uhaba huu wa madarasa utakuwa haupo, kwa sababu kila darasa moja tumeambiwa litapewa madawati ya 40, 45. Fikiria madawati 45 shule yetu, utakuwa bado na uhaba wa madawati, utakuwa uhaba haupo. Nilikuwa nawaomba sana tena zaidi ya sana, maendeleo jamani hayana chama. Hata kama mimi nimesimama hapa katibu wa CCM wa kata, lakini maendeleo hayana chama. Changieni elimu watoto zetu, kesho kutwa wasije kuja kutuhukumu waseme mzazi wangu mimi hakunipeleka shule, hakunisimamia kwenye elimu. Changieni elimu. Elimu ina manufaa kwa watoto. Sisi hapa sasa tumeshazeeka, lakini huku mbele tunakokwenda bila kusoma mtoto hawezi kupata hata kazi ya kufagia. Nyinyi mtako, sisi kipindiko tumeshapotea, hatupo, lakini taarifa hizi zitakuwepo kwa sababu maneno hayapotei. Kwanza niwashukuru walimu wa shule hii, wanajitahidi sana kufundisha. Mimi napitaga hapa mpaka jioni saa 11, siku zingine napita hapa, lakini nakuta hapa walimu hapo wanafundisha watoto. Umeona? Ni msifu sana mwalimu mkuu, anasimamia vizuri vipindi. Mwisho wake nyinyi mtakuja kuwachukia walimu pasipokuwa na sababu za msingi. Watakapokuja walimu, mwenyekiti wa kamati ya shule atakapokuja kuwarudisha watoto wale wafuate hela za kujengea madarasa. Nilikuwa nawaomba sana, kwanza ni na anaisimamia shule vizuri, pamoja na mwenyekiti wangu wa mtaa ambaye shule iko kwake. Wenyekiti wangu wawili wanaisimamia hii shule, wanaifuatilizia vilivyo. Hii yote haya matofali yamepatikana juhudi za wenyeviti wa mitaa pamoja na mheshimiwa diwani. Hata kama ni madeni wanadaiwa, lakini na nyinyi wazazi mlipe haya madeni. Tofali hizo hazikuja bure, zinahitajika hela zilipo. Waliokuwa hawajalipa kama alivyosema mwenyekiti, ikifunguliwa shule kila mzazi watajua wao wenyewe kama wataenda Misufini, nako Misufini wasiseme wanaenda bure bure, mchango anakutana nayo vile vile huko nako ipo. Nilikuwa nawaomba sana zaidi ya sana jamani, tuchangie elimu watoto wasije kuja kutuhukumu huko mbele waseme wazazi hawakutusimamia kwenye elimu. Mimi yangu ni hayo tu. Mheshimiwa diwani, wewe Mnyamwezi utaubeba mzigo wako kama Mnyamwezi. Tena nakusifu sana kwa sababu kila analolifanya mheshimiwa diwani lazima aje aombe ushauri kwenye chama chake kilichomweka madarakani, na sisi ndio wasimamizi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Amejitahidi kwa kipindi kifupi tu, tumpigie makofi mengi mheshimiwa diwani.
Habari ya saizi jamani. Kwa majina anaitwa Haviti Boniface Mananga, lakini wengi wamezoea kuniita Makoti, ni jina langu pia na ndio jina ambalo linanipa ugali tuseme. Sasa kwanza niwashukuru meza kuu hapa kwa yote mliyozungumza, mmegusa kila kona kuhusiana hasa na maendeleo ya shule yetu. Sitaki kuzungumza vitu vingine, nazungumza kuhusu maendeleo ya shule yetu. Ili wazazi wawe na imani. Naamini hakuna mzazi hata mmoja, ndio maana Mheshimiwa Diwani alipouliza kwamba nani hapendi shule yake, hakuna mtu alinyosha kidole, wote walikaa kimya. Na ulipouliza kwamba ni kina nani wanaopenda shule yao, walinyosha vidole wote hapa. Kwa hiyo tunatambua kwamba hakuna mtu ambaye hapendi maendeleo ya shule, wote wanapenda maendeleo ya shule, lakini ni kwa namna gani maendeleo hayo yanafanywa ndio kinakuwa kikwazo kwao. Hili lazima tulitambue. Kuna jambo la kwanza ambalo nimekuwa nikilaumu wanasiasa kila siku. Samahani mheshimiwa, wewe ni mwanasiasa. Nimekuwa nikiwalaumu wanasiasa kila siku kwamba wao ndio waliotoboa huu mtumbwi, kwa sababu tulikuwa tunasafiri vizuri tu wakati ule, kuna ada na vitu kama hivyo, mtu analipa, asipolipa kuna utaratibu ambao uliwekwa kwa ajili, lakini ilipokuja kusemekana kwamba elimu ni bure, hapo ndipo walipoharibiwa hawa watu. Tunahangaika hivi kwa sababu tu kwamba wanasiasa walitudanganya, na hiyo lazima tuzungumze ukweli, tudanganywa na wanasiasa. Sasa kama tushadanganywa, hebu tuangalie namna sasa ya kufanya utendaji, sio siasa tena, na kuwe na utaratibu. Kwanza ni kuombe Mheshimiwa Diwani, kila siku nilikuwa nikiwaza Kwamba lini nitakutana na diwani ili nimueleze hili. Kwanza ni muhimu sana ukaenda kwenye baraza, ni muhimu sana ukatupelekea hoja hii kwenye baraza ama kwenye municipal council huko mnakokaa kwenye vikao vya madiwani, ili tuone kwamba ni namna gani mnaweza mkatengeneza. Nenda kashawishi madiwani wenzako kwamba namna gani mnaweza mkatengeneza bylaws ambazo zitasimamia hii michango kwenye mashule yetu, kwa sababu kusipokuwa na sheria itakayomfanya mtu alazimishwe kufanya hili tunalofanya, sidhani kama tutaendelea kuchanga kanisani kanisani kama hivi tunavyofanya, kwa sababu sadaka ndio huwa inatolewa bila shuruti, kwamba kama una 200 utatoa, una 500, 1000 utatoa. Lakini michango kama hii ambayo ni ya muhimu na ni ya lazima, ni muhimu mtu afanye. Asipofanya kuna nini kitamkuta? Watu wanatamba kwamba hakuna kitakachowakuta, ndicho hicho kinachofanya michango inasuasua. Mheshimiwa, mimi nishawahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya shule hapa kipindi cha nyuma, lakini leo nikuta na najua mwenyewe kuna mambo mengi yaliendelea. Ilifika mpaka hatua ya kuwaambia wazazi, jamani, kwa mchango huu tuliokuwa nao hapa, basi tuchange 200 200 kwa mwezi, 200 kwa mwezi, na ilishindikana. Kwa sababu gani? Mtu anaangalia kwamba hata sipotoa hakuna nitakachofanywa. Sasa viongozi wengi wakizungumza kwamba mtu asifukuzwe mzazi na asifukuzwe mwanafunzi shuleni isipokuwa ashughulikiwe mzazi. Sasa hapo ndipo pa kuona kwamba ni lazima mzazi atengenezewe mazingira ya kushughulikiwa. Na ni kweli ukimtoa mtoto ukamrudisha nyumbani, maana yake ni nini? Umekinzana na yale makubaliano ambayo watu walishaweka. Lakini kama mzazi atashughulikiwa vizuri, maana yake maendeleo yatafanyika na kila kitu tunachokitaka kitafanyika. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tuombe kamati ya shule. Wakati mimi nikiwa mwenyekiti nilikuwa nayafanya hayo kwamba ni lazima tujue kwamba ile fedha ambayo tuliambiwa na wanasiasa, elimu bure inayokuja shuleni, inafanyaje kazi yake, ili tunapotaka kuchanga tujue tuna mapungufu eneo gani. Kwa mfano, kwa mwezi tunatumia labda shilingi 20,000 kwa matumizi ya shule, lakini fedha iliyotoka serikalini ni shilingi 10,000. Kwa maana hiyo tuna mapungufu ya shilingi 10,000. Tutaichukua hiyo shilingi 10,000 kuanza kugawana kwa wazazi, tuone namna gani tunaweza tukafanyaje, tukaifix pale.
Karibu uweze kusalimia.
Asalamu alaykum. Wazazi wa Mafiga B oye! Wazazi wa Mafiga B oye! Mbona sauti sasa zitoki jamani? Sasa mimi sitakuwa na mengi sana. Kwanza namshukuru Mheshimiwa Diwani na meza kuu yote kwa kunipa nafasi hii kuwasalimia wazazi. Machache nilikuwa nayo nitaka kuambia jamani, naomba mtupe mkono kwa hali ya juu sana. Mkiangalia nyuma kwenu kuna mambo ambayo tumeyafanya, lakini tumeyafanya kwa roho ngumu sana. Tunaomba mtuokoe, tusije tukapelekwa mahakamani kwa vile tumejidhamini wenyewe, lakini uwezo mkubwa tunautegemea kutoka kwenu. Naomba ambao wazazi hawajachangia mchangie ili sisi tutembee kifua mbele mjini. Asanteni sana.
Mama Amina, ulipo usogee, nitakupa nayo usalimie mkusanya hela. Basi waheshimiwa wazazi, mimi nilishajitambulisha, nisiwapotezee muda sana kwa sababu na mimi saa 6 hapa na kikao kingine. Awali ya yote niendelee kuwashukuru, na nilishatoa shukrani zangu nyingi sana kwa walimu wa shule yetu hii ya Mafiga B. Katika waajiriwa wote wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, tasnia ya elimu hasa walimu, wao ndio hawana uhakika wa kuja shuleni wakarudi na hata na matembele. Walivyokuja watakuja tena sana sana warudi wamepauka na chaki. Lakini wengine wote mtu anaweza kaenda kazini bila hata mia na akarudi angalau na dagaa. Lakini bado walimu hawa ni sawa na kutenda kwenda ukamuombe mgonjwa damu. Imefika mahali kwa uchungu huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, walimu niliongea nao na nikawaomba sana sana, na wao wameweza kutuchangia shilingi 200,000. Hebu tuwapigie makofi mengi. Hivi kweli unaweza kwenda kumpiga mzinga mwalimu? Huyu diwani naye kazidi kweli kweli.
Mwalimu anakuja shuleni hana sehemu ya kusema ataondoka hata na 200 ya mchicha. Tofauti na wengine, mtendaji wangu wa mtaa akazunguka zunguka akapata tabuku akaenda kanunua hata dagaa. Lakini mwalimu ataingia na hela yake, labda atoke na hela yake, au alivyokuja ndivyo atakavyorudi hivyo hivyo. Lakini bado wamejitahidi shule hii, walimu wametuchangia 200,000. Hii yote ni kuonyesha jinsi gani wanaipenda shule yao. Sasa sisi wazazi kweli namna hii, kama walimu wenyewe wanaamua kujitoa mpaka 200 ya mwisho, sisi wazazi tunashindwa kufanya, kwa kweli tunatia uchungu mkubwa. Mimi binafsi kwanza niwapongeze wazazi wote ambao mmechanga na ambao hamjachanga. Hebu tujipigie kwanza makofi. Sasa ambao hamjachanga tena hampigi makofi tena. Hebu tujiongezee makofi kwanza wazazi wote. Mwambie jirani yako, wewe rafiki, mimi nisingelala vizuri, nani angesoma hapa? Mimi nimefanya kazi usiku. Wengine tumezaa saa 8, wengine saa 9, wengine alfajiri. Ndio wewe mwenyekiti ukapata hawa watoto. Hebu mguse jirani yako, mwambie ulifanya kazi nzuri wewe. Bila mimi nani angesoma? Tungesomesha nyani au miti hapa. Maana yake kuna shughuli tulifanya angalau tukaleta watoto. Si ni kweli jamani? Halafu wengine ndio uchungu wa miezi 9 mpaka wakawa wanalia sizai tena. Lakini katoto kakija na vema za kuteza, sema nitaongeza kingine. Katoto kangu kana AA, kana BB, kana CC. Kanafanya vizuri, ngoja niongeze kadogo kake, kanakuwa kanesi hapa. Sasa mwenyekiti, ni kweli baba unaumia, lakini maumivu kidogo na mimi nazidi kukuomba yawe na staa kidogo. Tunajua hali ni ngumu, lakini pamoja na hali ni ngumu, maana nimesema wanasiasa mmeanza sasa, sisi tuko kitaaluma, sasa wanasiasa wanaomba walipa akashangu. Haya ni kweli yanaumiza, lakini kweli wazazi, mimi niulize swali. Wangapi waliipenda shule hii wanyoshe mikono kwa halali, kwa sababu mimi naipenda shule hii. Na wasionyosha ndio wasiopenda wapo. Narudia tena, wangapi wanaipenda shule hii kwa dhati na maudhui yake wanyoshe tu mikono. Mimi mwenyewe ni mzazi nanyosha, mimi mwenyewe nanyosha ninaipenda. Wangapi hawaipendi hii shule wanasema hata kama angekuwepo Osama apige bomu hapa, au tuvunje hii shule hapa tuweke uwanja wa michezo? Wangapi wangenyosha mikono? Sasa swali linakuja, wangapi wangependa watoto wao wahamishwe shule hii? Wanyoshe mikono. Mimi nione kwamba mimi mambo ya mwenyekiti amenichosha, mimi nahama na mtoto wangu. Nyosha tu mkono hivi, mimi nataka nihame. Wangapi wangependa watoto wao waende Msufini? Tunyoshe mikono. Kwa sababu mimi zote shule hizi zote ni zangu. Na napoangalia population imekuwa kubwa na haki ya kunyofoa na kupeleka mahali. Wote hamtaki kunyosha mikono. Sasa mwenyekiti, hakuna anayehama hapa. Sasa sijui utafanyeje mzee. Jamani, kuna wangapi wanataka tubakize watoto wetu hapa wote? Mama na upako nini? Sielewi. Kwa ndugu wazazi, kwa dhahiri na hali halisi, kweli tunaipenda shule yetu. Haya ndio yaliyopelekea hata na mimi niongeze nguvu kwenye shule hii. Shule ina watoto 800. Ina madarasa sijui 6 sijui mangapi. Mangapi hapo? Yako sijui 6. Darasa la kwanza tu lina watoto karibu la kwanza nursery si la kwanza lina watoto karibu 200. La kwanza maana yake ni 175 kwenda 200. Maana yake darasa moja lina madarasa 5. Darasa hili kisheria watoto wanatakiwa wabaki 45. Tumezidi sana 50. Sasa 200 hebu gawa hapo unapataje? Sasa kwa haraka haraka kwa 40 unaona darasa moja lina madarasa 5, maana yake lina mikondo mitano. Ni shule ya kwanza kwenye kata yangu yenye mikondo mingi sana. Huko nina shule iko nzuri pale ina madarasa karibu 6 hayana watoto hata mmoja. Na madawati hapo. Kwa nini tusikubaliane kama nguvu imekuwa ni ndogo tupunguze watoto? Kwa sababu kitendo cha kuendelea kuwaacha watoto hapa, maana yake hawa watumishi wajao ni kuwatesa.
Ni kuwatesa kabisa. Leo unaweza ukawa una relax, mtoto anafika shule, lakini hujui anafikiwa na mwalimu kiasi gani kuumbiwa hata herufi ya A. Hilo ndio linaloniogopesha. Alafu imeenda mbali zaidi, watoto nimewafuatilia, wanatembea wengine na viroba, wanasema ndio dawati langu. Kiroba na kibeba mtoto. Ambaye wewe mbona umebeba kiroba? Ah, ndio dawati langu hii, kiroba. Sasa ifike jamani, kuvaa dera sio kazi, kazi kulishikilia. Tufike tuamue. Mimi ningeomba nijue kwanza, tulikubaliana kikao kilichopita, ni wazazi wangapi kwanza leo wamekuja na michango au sasa hivi watachukua kwenye miamala wamfurahisha hata mwenyekiti? Tunyoshe mikono kwamba mimi nimekuja hata na nusu. Tunyoshe tu mikono wote kwamba kwa hali ya mwenyekiti alichoongea sasa hivi nitampigia mume wangu kipenzi atume hela hapa stoki bila ya. Nyosha mikono juu. Jamani, tunyoshe mikono tuliokuja kulipa leo au tutafanya miamala hapa sasa hivi. Nyosha tu mikono. Aha, mikono ni michache. Wangapi wazazi ambao tumeshachanga? Tunyoshe mikono. Asante. Ambao hatujachanga kabisa ni wangapi? Kama mimi sijatoa kabisa. Mzazi mwaminifu sana. Kwa ambaye hajatoa ni huyu tu, wengine wote mmetoa. Ikiitwa daftari la lokoa hapa kweli tutapona. Kwa hiyo mimi nataka niseme, nikuombe mheshimiwa mwenyekiti, wazazi mliokuja na michango, Mama Uji sijui kwa Mama Amina. Wewe Mama Amina, wewe ndio na madaftari yote. Ninaomba uliyekuja na michango kwa leo.
Pata fursa ya kuonana na baadhi ya wazazi katika shule hii katika kuja kuchukua ripoti zao za nusu muhula hali ya kitaaluma katika shule ya msingi Mafiga.
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu, naona walimu wanajitahidi, wako vizuri. Yaani nimeipenda kwa kweli. Hata hii mikakati ya ujenzi na mipango yote iliyopangwa naona iko vizuri kabisa. Ila tu wazazi inabidi tu tujitahidi kuwaunga mkono, kwa sababu kama wapo kipaumbele diwani, naona wenye viti, walimu pia wanachangia. Na wakati walimu halikuwa swala lao wachangie, kwa sababu walimu ndio watoa elimu kwa ajili ya hawa watoto na ndio wanaotutunzia watoto wetu. Halikuwa swala lao la kutoa, lakini kama wanatia moyo pia wanaweka nguvu ya kutoa, wazazi pia inatakiwa tulitambue na sisi pia tutoe.
Kuna swala zima la michango upande wa elimu, lakini hapo awali serikali ilitangaza kwamba elimu bure. Hii swala la elimu bure wewe ulichukuliaje?
Nililipokea vizuri kama mzazi, lakini sasa kwa sasa tunapoambiwa kwamba tuchangie, ina maana kwamba serikali imekuwa na mambo mengi, haiwezi kukidhi mambo yote. Kwa hiyo na sisi tukiambiwa tutoe hicho sehemu ndogo ambayo tunatoa kwa tuiunge mkono serikali, mimi naona ni jambo tu liko tu vizuri.
Ukiwa ni mzazi sasa ni mzazi ambaye mtoto wako anasoma katika shule hii ya msingi Mafiga, kwa mwaka huu mna jumla ya michango ya shilingi ngapi kwa mwaka mzima?
Kwa mwaka mzima. Nafikiri michango ni hiyo tu midogo ambayo imetangazwa kama hiyo ya ujenzi na hiyo midogo midogo tunayotoa kwa ajili ya madarasa, ndio hiyo kwa mwaka, kwa sababu wamemaliza.
Lakini ilionekana vile vile katika shule ya msingi Mafiga walimu walikuwa ni wenye nao kujitolea pamoja na kufundisha, wakatoa kiasi cha shilingi 200,000 kwa ajili ya kuboresha elimu, ujenzi wa madarasa. Vipi, unataka kuambia nini sasa walimu hawa na kusema kwa muda huu walimu wa Tanzania?
Kwa kweli mimi nimefurahi sana na nimeona kwamba wanajitahidi vizuri, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, halikuwa jukumu lao, kwa sababu wao ndio wanaoshinda na watoto wetu na wao ndio wanaotoa hii elimu. Na hata diwani akazungumza kwamba kwa kweli mazingira ya walimu ni magumu, kwa sababu mwalimu anapokuja hapa shuleni kile alichokuwa nacho ndicho anachotoka nacho, hawezi kupata sehemu iwayo yoyote, labda akapata hata hela ya mchicha. Tofauti na ofisi zingine unaweza ukapata hata allowance kidogo kwa ajili ya kula labda, lakini walimu tunaona kile kipato ambacho wanacho ndio hicho tu kinakidhi mahitaji yao. Kwa hiyo hawakuhitajika sana kuchangia, lakini tu wameonyesha moyo wa kutoa. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana tu.
Chukua basi fursa hii, chukua sekunde moja kuwapongeza walimu hawa shule ya msingi Mafiga, ambao sasa wao ni mfano wa walimu Tanzania, kwamba walimu nao kumbe wanatakiwa kujitolea katika kuchangia swala zima la elimu. Mfano bora ni mfano huu wa walimu wa shule ya msingi Mafiga.
Kwa kweli mimi ninawapongeza sana tena mno kwa ajili ya moyo wao Inaonyesha wazi kwamba wanaipenda kazi yao, wako tayari kujitoa, na ndio maana wao wametoa. Hawajasema kwamba sisi ndio wafundishaji tu, hapana, wametoa. Kwa hiyo mimi nasema kwamba waendelee tu kuwa na moyo huu, na sisi tunawapenda, tutawaunga mkono wazazi kama wazazi, naamini tutatoa ili tuwaunge mkono, hatuko mbali nao.
Shukrani. Mimi Abdalla Ahmed Abdalla Mkanalile nikiripoti katika viwanja hivi vya matukio katika shule ya msingi Mafiga. Tunashukuru sana, shukrani.
Asante sana, Mungu awabariki.
Mafiga B.
Asanteni walimu.
Tuko na baadhi ya wazazi ambao walikuja kuchukua ripoti za watoto wao. Hiyo unaitwa nani? Salha Pwega. Una watoto, una jumla watoto ngapi katika shule ya msingi Mafiga? Kwa jumla tunajua kuna shule za jirani, kuna Mafiga A pale, kuna Msufini A na B na shule ya msingi Mafiga. Kitu gani kilichokusababishia wewe hata mpaka watoto wote ukawapeleka katika shule ya msingi Mafiga?
Shule ya Mafiga B kwanza ipo katika mtaa wangu,
Hiyo.
na cha pili iko vizuri, walimu wako vizuri, kuna ushirikiano baina ya walimu na wazazi na wenye viti wetu wa mtaa, wenye viti wa shule na kamati nzima ya shule.
Mimi naomba utulie.
Tunaungana.
Vipi hasa katika hali ya kitaaluma katika shule ya msingi Mafiga B, jinsi ambavyo wewe unavyoielewa?
Mimi ninavyoielewa naiona iko vizuri, wanafundisha vizuri, wana ufuatiliaji mzuri, wanafunzi wanafuatilia vizuri.
Mtoto nahangaikaga naye kama kidogo. Acha unahangaika utulie.
Kuna mapungufu basi mzazi unatuachia.
Mwenzangu kidogo utasema mwanangu.
Kuna swala zima la michango.
Mwanao subiri sasa
Vipi uliweza kukamilisha michango yote ya nusu mwaka toka pale mwezi wa kwanza shule kufunguliwa mpaka mwezi wa sita?
sitaki hii ya mzazi tu au nikusomea kule kwa walimu.
Yeah, nimeshakamilisha michango yote yani kwa hivi ndani ya mwaka mzima.
Kwa nini utulie? Jamani.
Kuna masuala ambayo kidogo yanavunja moyo baadhi ya wazazi.
Mimi nimetoa huku wanakataa hii fomu. Wametangaza pale wanataka tutoe hela ndio tupe fomu.
Wao waliposikia elimu ni bure na au ukiwaambia masuala ya michango, basi wao wanakuwa si wenye kutoa michango kwa ajili ya kuendeleza elimu.
Kwa hiyo hii mimi nimeilipia mzazi, naangalia ndio na wewe unakuwa uangalie. Wewe una haraka nayo au kwa sababu unaandika mwenyewe? Sio mwanao ndio nani?
Vipi, nataka kuambia nini wazazi wanakutazama kwa muda huu?
Msalimie mama, sija nafikishaga salamu.
Ninachowaambia kwamba sawa, kutokana na changamoto elimu
Sahau. Ananipa michango huku. Kwa hiyo nikienda pia asubuhi nakutana naye.
mchangaji, ndio maana tumeambiwa kuna kusoma.
Niko huko kudei pale.
Kwa kuna akili uliozaliwa nayo, na ndio maana ukapelekwa shuleni ili kuongeza ufahamu na upeo ule akili ulionayo, ina maana uongeze na ile ya darasani ili utambue.
Nakutana naye hii njia. Na huyu naye alisema mbona wale nani walikuwa wanakaa kwa kina Mange, namuona yule nani anasoma. Nikamwambia yule pale walihama.
Kwa sasa tumeambiwa elimu bure, lakini tujiongeze, kuna changamoto.
Wamehamia mbali, yeye anasoma pale shule, nilimuelewesha huyu. Anakuonaga.
Kwa sasa nikupe kwa sekunde moja tukueleza hawa Tanzania wanatazama kwa muda huu kwa ajili ya maelezo yako na kwa ajili ya kuinua elimu ya mwanafunzi.
Yupo Kiondo Mazimbu. Yupo alikuwa Mazimbu kaenda
Karibu.
Atakuwa Mazimbu kwa sababu yule mwanao anasoma Solomoni.
Tuwe na ushirikiano na tuelewe kwa sasa tulipo na tulipotoka.
Amna, labda kama kaenda sasa hivi mbona alikuwa yuko Yesu.
Elimu ya sasa hivi sawa, elimu bure, lakini inabidi tujiongeze, tuchangie michango kwa wakati ili wanetu wapate elimu bora.
Sidhani kama awe Yesu kwa sababu mwanao anasoma kule Mazimbu yule Mange. Sasa kusema ameenda kule mbali sidhani yule mwanae inakuwaje shule.
Basi hayo yalikuwa ni machache nikiripoti katika maeneo haya ya Mafiga, shule ya msingi Mafiga B mkoani Morogoro. Ni mimi Abdalla Ahmed Abdalla Mkanalile. Shukrani.
Tutakuwa na ibada, tutatafuta shehe, tutafuta wachungaji. Tutakapofungua shule itakuwa siku ya tarehe 8 mwezi wa 7 itafanyika ibada. Kwa hiyo kwa wale mtakaopenda kuhudhuria ibada hiyo fupi tu, tutasaidiana. Madhara yake huwezi kuyaona. Sisi tuko hapa shuleni, kuna mtoto anaingia darasani kukaa hapendi, ila akikaa nje ana relax, ila akikaa darasani anasinzia, ila ukimwacha hapa nje. Ndio maana nasema nikiongea hivi wengine mlichukulia kawaida tu, ila mimi nipo hapa, si umeelewa? Sasa pata bahati mbaya, mzazi ambaye jamii yake inakada hiyo, rafiki wa mwanao, mwanao ataenda. Basi Mungu akitujalia, tarehe 8 ya mwezi wa 7 tumeandaa hiyo. Wazazi wa 7 nadhani wanajua tulijadiliana vizuri tu. Kwa hiyo niwaombe wote.
Mbeleni tuko na mzazi wa Asia Maumba katika shule hii ya msingi Mafiga iliyopo katika manispaa hii ya Morogoro. Una jumla watoto wangapi katika shule hii? Watoto wawili. Okay.
Wewe
Kuna shule nyingi hapa katika maeneo haya, kuna shule Mafiga A, kuna shule Mafiga B, kuna pale shule ya msingi Msufini.
kaeni tu, simameni kwa tunachukua ripoti tunaondoka. Mimi namsalimia tu mtumishi pale. Namsalimia tu mtumishi.
Kitu gani ambacho kilichopelekea hata mpaka sasa watoto wote wakawa katika shule hii?
Nilitafuta wewe huyu mama yake amekuja pale, simama pale, ripoti walimu wako pale.
Wewe mwalimu ulikuwa tunachukua maeneo yale.
Kitu gani ambacho unachoweza kuthibitishia kwamba walimu wanafundisha vizuri katika shule hii ya msingi Mafiga?
Naona watoto maendeleo yao kwenye madaftari.
Sasa unataka kuambia nini sasa hawa Watanzania wanakutazama kwa muda huu kuhusiana na maendeleo ya shule ya msingi Mafiga?
Nawahamasisha watoto walete shule ya msingi Mafiga B kwa sababu kuna uongozi mzuri, watoto wanafundishwa vizuri na mazingira yake mazuri.
Kuna masuala mbalimbali ya michango. Baada hapo awali wazazi kuambiwa sasa elimu ni bure, wazazi wamekuwa ni wenye kubweteka, hata michango hawapendi. Vipi nitakuambia nini hawa wazazi ambao sasa wasiotoa michango katika maendeleo ya kielimu?
Nawahamasisha na wazazi wenzangu watoe mchango kwa sababu maendeleo bila ya kutoa mchango hayaendi.
Shukrani.
Asante, asante.
Shukrani sana. Unaitwa nani sema?
Maria Musa.
Mariam Musa. Hapa ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu, tunaona wazazi wako katika foleni, hali ya kujitolea, wakiendelea kutoa michango ili kuweza kuinua taaluma katika shule ya msingi ya Mafiga B. Ni michango ya hiari, wala si michango ya kulazimishwa. Hivi si punde taweza ni kuonana na mzazi mmoja ili aweze kuelezea mambo ambayo yaliyompelekea kwa nini aweze kutoa michango ambayo michango ya hiari. Wewe nipo na miongoni mwa wazazi hapa, kama vile unavyoona mzazi unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth.
Bila shaka yuko katika foleni ya kutoa michango. Ni jambo gani ambalo limekusukuma sasa kutoa michango ili kuweza kuinua taaluma?
Ni muhimu lipo kwa sababu ya maendeleo ya shule yetu.
Kuna wazazi wengine waliposikia tu kwamba elimu ni bure, kwa elimu ni bure imewapelekea wazazi kutoa michango aina yote kwa sababu elimu ni bure. Nataka kuambia nini wazazi wa namna hiyo?
Mimi nawashauri watoe, wajitahidi kutoa
Ili
ili kuendeleza shule yetu, maendeleo ya shule yetu.
shukrani sana.